Hisia zangu, hisia zangu.
Shoga yangu pole.
Yule kajua kutueleleza. Yaani katuzurulisha mtaa mzima na hata alipopenyea tujui.
Ah, mbwa yule kajua kutukimbiza. Ah, Mungu wangu.
Yaani unakimbia stage jamaa unafikisha miguu hadi kwenye kichogo.
Eh, dada pole. Tena pole sio mchezo maana yule kaka Mungu wangu. Sijawahi kukimbia kiasi hiki dada.
Kajua kutueleleza leo.
Alafu sikiliza, mimi yule mkaka kama namfananisha.
Unamjua?
Yule kama namfananisha, yani shoga yangu, yani mimi siwezi nikakubali, yani wewe una polo afu mimi nakuangalia. Yule utapita maskani zote za pale mtaani kwangu. Yaani kila siku nitakuwa na, yani kila siku kazi yangu ndio itakuwa hiyo. Nikimaliza kula tu napita dada kumwangalia. Kwa sababu haiwezekani wewe shoga yangu unaibiwa mimi nikae eti na nyamaza kimya.
Sasa hapa kilichobakia tufanye upelelezi wa chini chini mpaka tumtie katika 18 zetu.
Anatukimbiaje kwanza?
Kwanza wewe mimi wa kuibiwa sina supu wa kuibiwa tangu nimepata ugoko mimi sijai kuibiwa.
Kwa mwanangu nimechanganyikiwa mwanangu hapo wenyewe nilipotoka kwa sio poa jembe langu.
Sasa unakujaje kama hivyo?
Sasa mimi nafanyaje mwanangu, nilikuwa nakimbizwa jembe langu.
Sasa unakimbizwa unakujaje kama hivyo hapa maskani mwanangu?
Sawa maskani nitafanyaje mwanangu?
Hapa si mtaani kwangu rafiki yangu.
Hapa mimi naweza nikafa rafiki yangu. Wewe unataka mimi nife mwanangu kwa sababu ya nini rafiki yangu?
Oa pigo zako mimi sizipende mwanangu cha boy.
Naelewa. Naelewa jembe langu. Naelewa lakini nitafanyaje mwanangu, sina maskani yenyewe hapa wewe mwenyewe kamanda, si unajua jembe langu mimi mazingira ndo hayo sasa hivi.
Kwa mazingira ndo hayo. Sasa mwanangu unazingua kichizi mwanangu, hapa nyesha kwa fagamisa mwanangu. Hapa nyewe tujichenge huko kwanza.
Ah, tuondoke basi.
Tuondoke.
Sasa sikiliza dada. Upelelezi lazima ufanyike. Yaani kuhusu hilo, yani usijali kabisa, mimi nipo. Kila siku nitakuwa napita pale kumwangalia. Yaani kila siku lazima funda kupa majibu.
Hilo ndio loliacha shoga yako. Sasa hapa sikiza nikwambie. Maisha yangu bila simu hayaendi. Sitoboi. Kwa hiyo hapo mguu unavyoona unaenda kuchukua pesa yangu napodai. Naenda huko nilipowekeza.
Yaani wewe umetoka huko kwenye janga nginja nginja, sasa hivi tena unaenda huko kulitafuta janga huko unaenda kufanyaje?
Shoga yangu kifacho mtu cha kwake. Naenda huko nimewekeza kitu changu. Kuna mtu alinikopaga huko. Ndakulidai deni langu nipate kisimu maisha yangu ya mjini yaendelee.
Sawa dada, ngoja nivae viatu niondoke zangu nyumbani.
Mimi hichi ndo kiatu. Tutakutana mbele kwa mbele.
Haya dada.
Sina supu naye shida tupu, shida tupu.
Toka pesi. Kuwa na vitabu. Beba pesi. Leo una siku ya tatu hujaenda shule, ulikuwa wapi?
Nimeenda shule.
Ina maana mimi mjinga nilienda shule, mwalimu akaniambia kwamba haupo shuleni. Eh? Nakuuliza wewe. Hebu kwanza sogea. Chukua viatu. Chukua viatu. Shika. Sogea hapa. Chukua viatu. Chukua viatu. Kwambiaje? Ninahangaika kukusomesha kila siku na gharama zangu natoa. Eh? Nakuuliza wewe, nyanyuka, beba begi. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka basi. Chukua begi. Tuondoke.
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu zinanitesa. Ulemavu wangu mimi na udhaifu wangu mimi, ona sasa navodharaulika. Kweli dunia da, walimwengu ni shujaa.
Wewe wapi? Tena mwenyewe na mimi nakuja huku umesikia na vishindo vyangu kana ukimbilia ndani, si ndio? Naomba unipe pesa yangu. Yaani huko nilipotoka nina mazira kama yote. Si unanielewa? Nipe pesa yangu kabla sijavuruga. Unanijua vizuri nikianza kuvuruga hapa. Habari ya shida zako ujulishe na shida zangu mimi sitaki. Kila mtu apambane na mambo yake. Si tunaelewana sehemu hiyo?
Habari yako kwanza.
Hivi salamu yako nafikiri ina umuhimu kwa sasa hivi? Nishavurugwa, kama nimevurugwa. Nipe pesa yangu nikatatulie shida zangu. Salamu yako nitaitafuta baadaye. Sasa hivi najali cha kwangu.
Kama kawa.
Poa.
Ehe, niambie nipange.
Na issue.
Ishu gani tena hiyo? Niambie mwanangu wapi?
Eh?
Ishu gani hiyo?
Nataka kuoa.
Mwanangu wapi wewe unataka kuoa?
Eh.
Ah. Haya, niambie tena unataka kumuoa binti gani uliomwona mtaa huu tukupelekee kiposa uchumba?
Ile pale tulimwona siku ile.
Sessy.
Eh, ndio huyo huyo.
Lakini naomba univumilie kidogo.
Wewe nikuvumilie? Yaani shida za kwako wewe na mimi zinahusiana vipi? Mbona ni vitu vili tofauti? Eh?
Wewe ni kuna utofauti hapo, afu shida zako na zangu zinahusiana kitu gani? Mimi ninachokitaka ni pesa yangu. Habari ya shida zako pambana nazo mwenyewe, usinihusishe. Nipe pesa yangu. Huko nina majanga yangu kibao, huko nishapolo, nishavurugwa kila kitu hapo unavyoniona, nishakuwa sielewi. Alafu sasa uniambie una pesa. Mimi naenda kununulia simu na kitu gani?
Ni kweli shida zako na zangu haziingiliani. Lakini kwa sasa hivi kuna mambo kidogo hayajakaa sawa kwa upande wangu. Juzi tu hapa nimetoka kufanya biashara, nimejikuta mtaji wote umekata. Kwa hiyo nitakulipa tu, usijali.
Wewe dada, mbona una mshipa wa aibu? Wewe ushtuki wala uogopi? Wewe mwezi nimekupa mwezi mzima, bado unataka siku mbili. Una matatizo gani wewe? Mwezi mzima wewe dada, hebu jiangalie kwanza jinsi ulivyo afu nikupe mwezi mzima. Pesa yangu ndio itakayonisaidia. Unataka nisaidie pesa ya nani? Wewe unajua yule mimi nilipata kwa staili gani? Tusichanganyane, nisije nikakuharibu. Naomba pesa yangu.
Mwanangu Sessy hakutaki, hakupendi, wala hataki hata kukuona.
Uongo. Mimi simuongea naye, ambaye nampenda. Nataka nimuoe, awe mwanamke wangu.
Sawa, lakini wewe mwenyewe si unaelewa yule mtoto geti kali hawezi kuwa na wewe.
Ndio kweli.
Yaani tatizo lako mwanangu hilo tu. Yaani ningeongea na wewe kuhusu Sessy unaanza kulia.
Kwani mimi sina hisia? Kwani mimi siwezi kupenda?
Ukisema hivyo unakosea. Wewe ni binadamu kama sisi. Ila tu ndio upo hivyo, sawa? Unapaswa kupenda, kupendwa na kila kitu kufanyiwa. Lakini sasa sio kwa yule, yule hakupendi.
Naenda nyumbani.
Unaenda wapi?
Nyumbani.
Ah. Hem, kaa hapa tupige story bwana.
Sitaki asisikie vibaya.
Abi. Wewe. Yaani wana matatizo huyu.
Basi shoga yangu. Sasa sikia. Naomba basi unipe mpaka jioni. Jioni tu nitakuwa nishakupa pesa yako.
Mpaka jioni. Hivi unajua sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 8.
Sasa kama saa 8. Mimi sioni mbali. Jioni mbali kabisa. Narudi hapa saa 12 niko hapo mlangoni. Kwa hiyo chochote nitakachotoka nacho mimi ndo halali yangu. Si unanielewa? Narudia tena, nikikuta kumefungwa hapo navunja mlango. Sasa kazi yako kwenda kunishtaki kwa serikali ya mtaa, kwa mjumbe, kwa mwenyekiti, kwa rais, utajua wewe mwenyewe. Kama ulikuwa umjui sina supu ndio mimi. Ukisikia mwingine wa kufoji. Yaani sina supu, sina supu kweli. Sinaga show mbovu, nikija na kuharibu na kuharibu sasa. Si umenipata?
Basi shoga yangu tusifikie huko. Mimi jioni tu nitakupa pesa yako, wala hamna shida.
Sina supu na ye shida tupu, shida tupu, shida tupu. Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu.
Njoo hapa kwanza bibi Yesu. Sogea hapa. Shwari.
Shwari.
Kama kama.
Safi tu.
Wapi?
Nimetoka zangu hivi naenda saluni.
Naenda saluni? Toto wewe. Tuachane na hayo yote. Bwana mimi nina ujumbe wako mzito. Yaani umenikaa hapa. Dedeki.
Ujumbe gani?
Ujumbe wangu bwana kuhusu rafiki yangu wale.
Wewe tena.
Wewe unajua mimi sipoi. Mwanangu wapi mimi kanituma.
Hivi wewe unavyoniambia wewe kodi hauna, sasa mimi naishi vipi? Eh? Yaani mimi naishi vipi yani? Naishi vipi yani?
Mimi nakuelewa sana kakaangu. Lakini naomba univumilie. Naomba nipe walau wiki mbili tu nipate kutafutia pesa yako. Kwa sababu biashara zangu zimeyumba kidogo. Na kama unavyojua, mimi ndo baba, mimi ndo mama.
Hii kiboko sasa. Eh? Wenyewe vijana wanasema huruma sio malezi. Msemo wao mzuri. Kwa sababu unavyowarealea, unavyoonea huruma, eh? Unavyoacha acha, eh? Unachukulia poa, eh? Mnaishi tu, mnalala, mnajambiana jambiana tu, mnajaza choo tu. Kulipa kodi ah? Kula tu, kujaza choo tu, kulipa kodi ah? Eh? Nisikilize nikwambie. Humu ndani haujachangia mchanga, haujachangia tofali, haujachangia simenti, wala hujaleta maji nyumba kipindi inatengenezwa. Eh? Mimi nimetumia gharama kubwa kutengeneza hii nyumba. Napangisha watu ili nipate hela. Mimi mwenyewe nimehama kwenye kibanda, nipo huko juu. Mimi mwenyewe kwa nalipa kodi. Sasa wewe iwaje wewe na wewe kakako mkae bure? Ungekuwa wewe ungeweza? Nakuuliza ungeweza? Ungeweza?
Akasema anakupenda, anataka kuwa na wewe, Anataka kuoa na licha hivyo anataka pika pakua kama mke na mume.
Hivi unajua Bonge nimekuchoka. Yaani nimekuchoka, yaani mpaka nikionana na wewe nakelekwa. Sikiza nikwambie. Huyo rafiki yako mimi simpendi, simtaki. Okay, tufanye ndo natoka naye. Namtambulisha kama nani kwa marafiki zangu? Chizi, msukule, kichaa au nani? Wewe. Hebu naomba uniache kabisa.
Kama mkubalie mwanangu.
Naona huna mada za kuongea na mimi, sawa? Kwanza ushanitibua.
Sessy mama. Ai. Wewe Sessy wewe. Jamani. Abi. Ah, huyu mtoto unaacha kumpenda.
Kakangu, naona anafika mbali sana. Basi naomba punguze masimango walau kidogo tu. Mimi nakuahidi pesa yako ninakupa. Naomba nivumilie wiki mbili tu. Nakuomba sana.
Nipe. Eh? Au unanitaka wewe? Mimi siwezi, hata kama unanitaka mimi sitaki, mimi nataka pesa yangu. Kwani na nini mimi Jeje? Eh? Na nini mimi faza au sifaza mjengo? Eh? Watu wana mjengo wetu mjini, eh? Mjengo wangu ninao na natamba nao. Na nini mimi Jeje? Eh? Fadhila zote na wafadhili hapo mnakaa bure. Eh? Eh? Sasa nakwambiaje? Na wadai kodi ya miezi mitatu. Hiyo kodi ya miezi mitatu mimi na masuala yangu nacheza upaku mimi. Nacheza sijui wanaita kausha damu. Nimekopa kwa kausha damu, nimekopa sijui na mikopo kibao. Eh? Mke wangu anataka kwenda kwenye shughuli akanunua vijola vile akajishaue shaue, eh? Akatingisha tingisha, eh. Mke wangu sasa hivi anakonda mashamba mengi ya ndani kama analamba ndimu. Kwa sababu yeye hamtoi kodi. Kila siku mimi nakula ugali na matembele, yani mboga mboga tu zile kama wale wadudu wa nini, wanyama wale mbuzi sijui ng'ombe. Kwa sababu yenu nyinyi. Nyinyi mnakaa tu bure na yule kaka yako yule. Kaka yako muda wote midende anamtoka humu kama kalamlenda. Muda wote kang'ong'onala hivi. Nyinyi mmerogwa.
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu zinanitesa. Ulemavu wangu mimi ndo udhaifu wangu mimi,